Mlitazama taarifa za KTN leo, karibu tena. Mpito wa kuingia gredi ya 10 utaleta mfumo mpya na wa kisasa wa mpangilio wa wanafunzi katika shule za sekondari ya juu. Tofauti na mtihani wa jadi wa KCPE, mfumo huu utajumuisha tathmini ya gredi ya 9 pamoja na mtihani endelevu wa tathmini kutoka gredi ya 7 hadi 8. Zaidi ya hayo, wanafunzi watajaza fomu ya maswali ili kulinganisha masomo yao na mwelekeo wa elimu watakaofuata.
Kama sehemu ya mchakato wa mpito ya gredi ya 10, wanafunzi watafanya tathmini mwishoni wa gredi ya 9. Mtihani huu utachukua nafasi muhimu katika kuamua mpangilio wao katika shule za sekondari ya juu. Hata hivyo, tofauti na mtihani wa jadi ya kitaifa wa elimu ya msingi KCPE, tathmini hii haitakuwa kigezo pekee. Badala yake, matokeo kutoka kwa tathmini endelevu ya tathmini iliyofanywa katika gredi ya 7 na 8 pia yatazingatiwa.
Means that in grade 7 and grade 8, these learners are sitting for the school-based assessments. And that is one strategy of ensuring that we move away from a high-stakes exam that comes at the end of a cycle, but we cumulatively look at how are you acquiring the competencies along the way.
Zaidi ya hayo, wanafunzi wa gredi ya 9 watahitajika kujaza fomu ya maswali ambayo itawezesha wao kueleza chaguo na matarajio yao ya kitaaluma. Wakati wanafunzi wanapomaliza gredi ya 9, mpangilio wao katika shule ya sekondari ya juu utaamuliwa katika kuzingatia matokeo yao ya tathmini pamoja na majibu yao katika fomu ya maswali. Wanafunzi watawekwa katika mojawapo ya njia kuu tatu za masomo: sanaa na michezo inayojumuisha sayansi ya michezo, sanaa za maonyesho na sanaa za kuona; sayansi ya jamii inayojumuisha lugha na fasihi, masomo ya jamii na biashara; sayansi, teknolojia, uhandisi na hisabati, yani STEM, inayojumuisha sayansi halisi, sayansi tumizi, uhandisi wa kifundi na masomo yanayohusiana na taaluma na teknolojia.
These are the interests expressed. These are their performances. These are the available pathways and 9 tracks. So what is the congruence? Where do all these things meet?
Wanafunzi wanahimizwa kuzingatia njia moja ya masomo, ila watapewa fursa ya kuchagua taaluma mbili, hatua ambayo itawapa urahisi zaidi katika maendeleo yao ya kitaaluma na kazi za baadaye. Mabadiliko haya pia yatamaliza mfumo wa awali wa kugawanya shule kama vile shule za kitaifa, na badala yake yataanzisha mfumo mpya unaozingatia msingi wa elimu unaotegemea ujuzi na uwezo wa mwanafunzi. Ann Musungu, KTN, Nairobi.